Ya rais jameni.
Aya, asanteni sana, tafadhali tunaweza keti. Viongozi wetu wa kanisa, wachungaji, mapasta, ndugu my able deputy president, the leaders present here, magavana wetu, senators, wabunge, speaker wa bunge la hapa Tharaka Nithi na MCAs, ndugu wa Kristo, watu wa hapa Mogeni, Mogeni Kaere, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ingine tena tufike kaunti hii, kaunti ya Tharaka Nithi, katika ibada hii maalum ya kujenga kanisa letu hapa la JNMC. Vile mumesikia, nilikuwa hapa wakati tulikuwa tunajenga kanisa hii ya Rubate hapa, na baadaye nikarudi tena na tukakubaliana ya kwamba kwa heshima ya mmoja wetu, mama ya huyu governor, pia tutafute ardhi tuweze kujenga kanisa lingine la kuongezea hii ya Rubate, na nilisema wakati huo nitakuja kusaidiana na nyinyi kujenga hiyo kanisa. Leo mimi nashukuru Mungu nimepata hiyo nafasi ya kuungana na nyinyi. Najua tulikuwa na harambee ya kwanza, mimi nilitumana msaada wangu kwa ujenzi wa hiyo kanisa, lakini leo mimi nimekuja mwenyewe ndio tukamilishe ujenzi wa hiyo kanisa, na niko na imani vile nimewaona hapa, mimi niko na imani ya kwamba tutamaliza hiyo kanisa leo, ili Wakristo wa sehemu hii waendelee na kuabudu Mwenyezi Mungu, waendelee kuombea nchi yetu, kuombea watoto wetu na kuomba baraka kwetu sisi wote kwa yale Mungu ametuwezesha tufanye. Nachukua pia nafasi hii kuwashukuru wananchi wa hapa Tharaka Nithi kwa urafiki wenu. Mimi nasema asante sana. Mimi si mgeni hapa. Nimekuja hapa mara haihesabiki. I have been here many times. Nimelala na huku mara nyingi. Nimeshiriki makanisa ya huku mara nyingi. Kanisa hii ya Rubate hapa tulikuja kufanya harambee pamoja na nyinyi na makanisa yale mengine mengi hapa. Tumekuja hapa shughuli ya maendeleo, tumekuja hapa mambo ya Mwenyezi Mungu, na mimi nasema ya kwamba kwa urafiki wenu na ushirika wenu, mimi nasema asante sana, and I'm very proud of the relationship and the friendship that we have built with the people of Tharaka Nithi. Maombi yangu kwenu ni Mungu awajalie yale mipango yote na matumaini mlio nayo ya kujenga hii Tharaka Nithi. Mungu awajalie na atupe uwezo tuweze kujenga Tharaka Nithi vile tunavyofanya sehemu zingine na vile tunavyojenga taifa letu la Kenya. Mimi vile vile nataka niwashukuru. Mumenipatia viongozi ambao wanafanya kazi na wao, washirika, marafiki na pia watu wa kujitolea. Wote hawa walioko sasa, waliokuweko ni marafiki zangu. And I have been lucky that all the leaders elected in this county have always been my friends. Mimi vile vile nataka niwashukuru Kwa kumlea huyu kiongozi wetu, Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Na mimi nataka niwaeleze, we couldn't have gotten a better deputy president for the Republic of Kenya. This man, Professor Kithure Kindiki, is a man of a moment like this one. Ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kujituma, ni mtu mwaminifu, na pia zaidi ni mtu mnyenyekevu. Hana madharau na hana kiburi. Na sisemi kuhusu mtu mwingine, nasema huyu Profesa Kithure Kindiki. Kwa muda mdogo ambaye amepata nafasi ya kunisaidia kuendesha serikali ya Kenya, he has been to many places, not on politics. He's been to many places on matters of development. Vile mimi nilifanya chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nikaelewa mpango wa serikali na nikaelewa nini inaendelea kwa wizara gani, huyu profesa has done better than me. Ameelewa miradi yote ya serikali. He has been to many places 3 times in the last 1 year. He has been to 3 times more places than his predecessor. And I want to tell the people of Tharaka Nithi, as I tell the people of Kenya, that we are going to work together. Tutafanya pamoja na viongozi wote. Na huyu naibu wa rais ni mtu ambaye wa kujitolea, and he has greatly supported the vision we have for Kenya. Nataka niwashukuru pia viongozi wale wengine wote kutoka gavana wetu hapa, mbunge wenu hapa Pato ni rafiki yangu sana. Ananisaidia kule bunge katika mambo yote ambayo tunahitajika, anatoa uongozi kule bunge. Hawa viongozi wengine wote, seneta wenu ni mwenyekiti pia wa kamati kule Senate, na nimefurahi sana kufanya kazi na county government ya hapa Tharaka Nithi, viongozi wenu speaker na MCAs, I have worked with them. Na juzi wakati walinitembelea wakaniambia ya kwamba wamekwama na county assembly, wanafanya mahali ambapo sio pazuri, wakaniuliza milioni 100 tuweze kujenga county assembly. Nilikubali, na vile mmesikia, miezi 3 ijayo tutakuwa na brand new county assembly hapa Tharaka Nithi.